Umewezaje kuwa tajiri asubuhi na jioni? Labda kuna mifumo fulani ambayo umeipata ya bure bure. Kila mtu anafanya kazi, hata Bill Gates na utajiri wake, lakini bado anafanya kazi. Elon Musk na utajiri wake bado anafanya kazi. Haimaanishi utajiri wake amekuwa tajiri lakini amekaa nyumbani amelizika. Hapana. Pamoja anaweza kukaa zaidi ya miaka 60 asifanye kazi yoyote na akaishi. Sasa a lot of vijana mnafikiri mnaweza kuvua samaki bila kuwa na nyavu. Ni lazima uwe na nyavu ndio uvue samaki. Hadithi na maneno mengi mnayoyatoa kwenye mitandao kwamba inawezekana tu ukienda mjini unaweza kuwa tajiri, hata kijijini unaweza kuwa tajiri, popote pale, ili mradi ujitambue kwenye ufahamu, wewe ni nani na unahitaji kufanya nini. Hata shamba hili limefanyiwa process ili litoe mazao mazuri, ni lazima lifanyiwe. Mwache kusema mnaenda mkiwa mjini mtalima kwenye lami. Sawa sawa. Success never comes through dreaming. It comes after hard working. Ni lazima ujitoe ili upambane. Ni lazima ufanyiwe process ili ufike sehemu fulani. Acheni mambo ya vijana. Sulemani aliomba hekima ili aweze kutawala utajiri wake. Asante.